Moja Oria atakuja kusupport Ruto, eka X. Eka X kubwa. Na hiyo nimekuambia for free. Na mimi nataka kusema hivi ndugu zanguni.
Rudia hapo.
History will repeat itself, Mr. Speaker. In 70 years, mtoto wako atafungua profile yako, Mr. Speaker. Juu watu hapa tunaongea. Mtoto wako ataona ya kwamba ulikuwa unasema Ruto aende hata miaka 60. Yaani Cherargei apeleke mada ama motion ya kupitisha wabunge ama president akae kwa hiyo kiti yenye yako up to 62 or 1 years. Mr. Speaker, mtoto wako hata anaweza jinyonga. Anauliza babangu alikuwa hivi ng'ombe.
Mtoto wa memba au mtoto wa
Mtoto wa memba anajiuliza babangu alikuwa hivi ng'ombe, kwa sababu sisi tunajua in the incoming generation, me as Oria Tibim, I have a dream that one day inshallah 2027 hapo Siaya County, ule mzee hata sasa yuko amepotea, sijui ako wapi. Mimi ndo nitakuwa senator wa Siaya County, na tumejipanga Mr. Speaker, na ninataka kuenda kwa mada ya kwamba mada inasema wewe maoni yako ama unaonaje hii miaka 3 yenye William Samoei Ruto date 25 hapo itaremark ikwe nini, ikwe 3 years amefanya nini? Mimi nataka kuambia ndugu zanguni wa Kenya, mimi kama Oria sijui niko Kenya ama sijui niko Uganda, kwa sababu mimi sioni kitu tunaweza discuss tangible yenye Ruto amefanya. The only thing Ruto has done in this government of is watu kuabductiwa, watu kuuliwa na vitu mingi kufanywa,
Adaptiwa.
abductiwa. Kwani usikii English? Unajua mimi hawa watu
Watu kuadaptiwa.
sidhani.
Si umesema watu kuadaptiwa.
Abduction, Mr. Speaker.
Oh.
Abduction. Toa hiyo T.
Weka.
Mkuaje bwana? So nataka kusema hivi ya kwamba sisi kama mayouth tufocusini. We are the tomorrow's generation.
Hii set yako ni refu aje, kila mtu ataingia kwa
We are the tomorrow's problem. So kama huwezi make decision yako saa hii venye maisha itakuwa kesho, then wewe sijui unaelekea wapi. Ruto is a one term with the following reasons. Wakati Ruto alikuwa anatusomea manifesto yake, Ruto hakuwahi sema ya kwamba wewe kama youth utakuwa kwa bunge la mwananchi Jacaranda unaangalia Oria akiongea. Alisema ya kwamba atatenga kazi kwa vijana, kama siko wrong. Ruto alisema hivyo. Tena Ruto akasema ya kwamba hawa mama wenye wanauza mboga watatoka kwa hiyo kiosk na wataenda kwa supermarket. Ule mama ametoka pale kiosk, ako tu hapo bado. Then
So Oria, supermarket tutakuwa nazo ngapi?
tukue nazo hata 1000. The fact is
Sasa Lower Savannah tukuwe na supermarket 1000.
as long as ule mama ametoka kwa kiosk yenye Ruto alisema huyo mama atatoka. Mr. Speaker, as a leader, promise what you know you will give those people. Promise what you know you can give. Don't just promise, don't just talk because people are talking. If you are a leader outside there, promise what you know, a tangible thing that you know you can deliver.
Yes.
Na mimi nataka kusema hivi. Then akasema ataleta mashini ya kupiga chapo 1000. Tujaona bado tuko hapa. Ati wewe utakuwa tu unatembea kwa Jacaranda, wifi inakuja for free. Free wifi ya Ruto hakuna. Bado tuko hapa. Na mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi, insecurity yenye tuko nayo Nairobi, it is very dangerous and it is very bad. Mimi kama Oria Tibim si feel vizuri ya kwamba mtu anauliwa Nairobi, yani mtu anauliwa aoli. Hii insecurity inaletwa na incompetent leaders we have.
Acha kutingisha hii.
Incompetent one, underline Murkomen. Ametoka kwa CS wa sijui, ametoka kwa CS wa huyu Murkomen alikuwa kwa CS wa gani, speaker? Sports. Ametoka kwa CS wa sports. Sasa William Samoei Ruto tena ameona huyu mtu aendani na sports, akaletwa kwa CS wa interior. At least Kindiki hata kama alikuwa na sauti ndogo, lakini alikuwa anaweka security na kuwa very good. Lakini huyu mwingine ako so incompetent, watu wanauliwa tu hapa Nairobi. Na mimi nataka kuambia Ruto, hizo pikipiki zenye ziko Nairobi zitazidi kukua hapo Nairobi, nini hapo town, kwa sababu kama kuna insecurity properly, hata ukiwa hapa Jacaranda bado utauliwa na mtu wa pikipiki.
Kama hakuna insecurity.
So mimi nataka kuambia Ruto, angalia maisha. Unajua leader should deal with two things, health na security na education. Kama hizo vitu hakuna, Then sisi kama wananchi tunaelekea mahali hakuna. Sisi tunataka wananchi wa Kenya tuangalie, tu focus. Na Mr. Speaker, mambo ya governorship, that is tomorrow's problem. You know, there are many questions, Mr. There are many questions or conclusion that a wise man can make on a stupid answer than a fool can make on a wise answer. Usikuja hapa kuuliza eti Babu atatoboa aje. Wacha tufike hapo ndio tu solve hiyo solution. Babu Owino is not a failure. Anajua ni nini anaendea. Therefore ikifika 2027 sisi hatutaenda kuvie, tunaenda kuchukua kiti ya Sakaja juu imemshinda, kazi imemshinda. Eti ngumi mbwekse, ngumi mbwekse, ngumi mbwekse gani? Watu wako hapa njaa. Hawezi employ mavijana, mayouth. Mayouth wako hapa njaa. Wengine wako two term, lakini akirudi kwa plot mabati inafanya kru kru, ako amebaishi kwa nyumba ya mabati. Tunafaa kuangalia life yenye inaenda mbele. Therefore tunakuja 2027. Kama ni Nairobi City tutachukua. Sisi hatutabembelezana. I'm not a fool to follow someone eti mtu akisema left left. Hizo ni kitambo. Hizo ni enzi za kitambo, Mr. Speaker. Sisi kama Babu atataka gavana na tutachukua hii Nairobi asubuhi na mapema. Ukipinga Uganda. Asante, Mr. Speaker.